Una feel like uko somewhere else manze, uko free, no stress manze. Kwanza ukivaa uanze kumove, uanze ku freestyle pale, unafanya styles mastingo pale pale, unaona, unajibamba, unajinice. Naitwa Steven Kamonye aka Kemboste the skater. Bado mi ni msanii, mi huimba na mi hufunza watoto kama coach. First time yangu kuona msee akiskate, na ni alikuwa best yangu akiskate, so manzi alikuwa na move vizuri and nilienjoy kumuona akifanya hivyo, na what he did ilinibamba sana kwangu. Alinipatia skates akaniambia enda ujifunze, but first nikijifunza niliumia kile. Nilikam na nikalearn na nikajua na nikaweza kufunza pia wase wengine kujua hii skill ile mimi nilikuwa napenda kufanya skating. Sasa reason moja ya kuskatisha watoto ni kuinspire huo mtoi akuja kuwe mtu mpoa kwa skating. Hawa wasee ni talented, kuna akina Keith, kuna akina Auction, akina Oscar. Yani ukiwaona inaweza hadi mtu huyo anaweza bambika kwa sababu how they do it, it's so amazing. Na mtu akitaka kujua kitu kaa hiyo, ndo kwa maana tunawafunza na tunawa inspire. From age 3 and above anaweza join, hata ukiwa 50, 70, you can do it by the way. Challenges ya kuskate Nairobi ni kwa roads. Hizi roads zetu kwanza ukipatikana na polisi anaweza kushika. Na by the way, si ati uko na makosa. Kwanza hujaibia mtu, you just enjoying yourself. Ama maybe una fare, unataka kufika mahali. Nilikuwa nimeacha skating, nika come back, na come back niliboeka kwa sababu wale wase tulikuwaga nao waliishia. But since ni love of skating na tuko nayo tu Nairobi, hakuna place ingine, ilinileta tu nikasema wacha tufanye park ikuwe kama kitambo venye wase walikuwa wanajinice. Kama skaters tunaweza come tu pamoja na tu bring back hii culture yetu ikuwe tu amazing vizuri tu.